Matt Hudgens aliandika kitabu chake kizuri sana kinaitwa Burn the Boat. Moja ya kitabu vizuri sana ambavyo vimeshawahi kuandikwa. Kama hujawahi kukisoma kitabu hiki, basi video ya leo itakufaa sana, na ningependa uiangalie video hii mpaka mwisho. Kuna kitu kizuri sana utajifunza na kitakusaidia sana kwenye maisha yako na kuamsha hali ya kufukuzia ndoto yako. Mwaka 1519 kamanda wa jeshi la Hispania anaitwa Hernan Cortes aliondoka na meli 11 zisizopungua na wanajeshi wasiopungua wanajeshi 500 akielekea katika visiwa vya Aztec kwenye nchi ya Mexico. Lengo lilikuwa ni kwenda kuvamia, kukusanya mali, lakini pia kupanua dola la Hispania. Ni moja kati ya safari ambazo aliondoka na wanajeshi wachache sana. Kamanda huyu alipofika katika pwani ya visiwa hivi vya Aztec, kama kawaida aliwaambia wanajeshi wake washuke ili waanzishe mashambulizi katika visiwa hivyo vya Aztec. Lakini cha kushangaza, baada ya kushuka wanajeshi wale, aliwaambia pia wanajeshi wa ziada ambao huwa wanabakia ndani ya boti hizo kama walinzi, aliwaamuru pia na wenyewe washuke. Lakini si hivyo tu, aliwaamuru pia manahodha wote watoke kwenye zile meli nao washuke. Jambo hili liliwashangaza sana wanajeshi wake. Na baada ya hapo aliwaamuru wanajeshi kuzichoma meli zile zote. Baada ya meli zile kuchomwa na kuteketea, aliwaambia kwamba kilichotokea hapa tafsiri yake ni kwamba tunatakiwa kuchagua kitu kimoja kati ya mambo mawili. Cha kwanza, tukubali tupigwe na tufe huku ugenini katika visiwa hivi, ama turudi na ushindi nyumbani. Hii iliwashangaza sana wanajeshi na ikawafanya wanajeshi waone kwamba njia pekee ya wao kuendelea kuishi na kusurvive ni kupigana na kushinda, kupata matokeo katika vita hiyo. Kitu cha kushangaza sana, pamoja na uchache wao wa jeshi hilo, waliibuka washindi katika vita hiyo na wakapata matokeo makubwa sana. Na baadaye jenerali huyo Hernan Cortes alianzisha utawala wa kikoloni katika visiwa hivi vya Aztec ambavyo yeye aliita New Spain, ambavyo ndio Mexico ya sasa hivi. Unajua, ni lazima ifike mahala uamue kufanya maamuzi kuhusu hatima yako. Na mara nyingi sana maamuzi kuhusu hatima yako huwa yanakuwa ni maamuzi magumu sana kuyachukua. Kuna wengine wanahofia watu watawaonaje, kuna wengine wanahofia watu watanichukuliaje, lakini unatakiwa kufanya maamuzi, na ndiko mafanikio yako makubwa yaliko. Hatima yako iliko ndiko furaha yako iliko, lakini pia ndiko mafanikio yako makubwa yaliko. Ni lazima uamue kufanya maamuzi ya aina kama hii. Maamuzi haya kwa lugha ya kitaalamu tunaita critical resolution, yani maamuzi ya liwalo na liwe. Haijalishi watu watasema nini, haijalishi watu watanionaje, mimi nimeamua kufanya kitu ambacho nimekiamini mpaka nitakapoona matokeo. Ni lazima ufike mahala uamue kufanya maamuzi ya kuhusu hatima yako. Unachotakiwa kujua ni kwamba wewe ndio unatakiwa kufanya maamuzi kuhusu hatima yako. Na nikukumbushe kitu kimoja, 90% ya maamuzi kuhusu maisha yako unatakiwa kuyafanya wewe. 10% ni maamuzi ambayo yanatokana na watu wengine. Ulichokiamua juzi ndio matokeo ya jana, na ulichokiamua jana ndio matokeo ya leo. Utachokiamua leo ndio matokeo yako ya kesho. Amua maamuzi ambayo yatakuletea matokeo, kama ambavyo Cortes aliamua kufanya maamuzi magumu sana, lakini maamuzi ambayo yalimletea matokeo. Lazima ukae chini ujitafakari. Ni kitu gani ambacho kinakurudisha nyuma? Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe ushindwe kufanya maamuzi? Cortes aligundua kwamba uwepo wa hizi meli na uchache wetu huu inaweza ikawa ni sababu ya sisi kushindwa hii vita. Kama tukizidiwa, pamoja na uchache wetu, kama tukizidiwa, wanajeshi wangu wanaweza kaamua kukimbilia kwenye meli kama nafasi ya pili ya kuokoa uhai wao. Kwa hiyo kitu ambacho alikifanya ni kuziteketeza zile meli, na kitu kile kiliwafanya wanajeshi waone kwamba kumbe hapa hatuna namna nyingine zaidi ya kupambana na kuokoa nafsi zetu. Kwa hiyo na wewe ni lazima ufike mahala ufanye maamuzi ya liwalo na liwe. Maamuzi haya yanakuwa ni magumu sana, kwa sababu ni maamuzi ambayo yanahusu hatima yako. Unajua hatima yako inawindwa sana, hatima yako ni kubwa sana, na ni ndio maana unapata wakati mgumu sana kuamua maamuzi Maamuzi ya aina kama hii. Unajua kuna wakati fulani kwenye nchi ya Israel, kwenye mji wa Samaria, kulikuwa kuna njaa kali sana. Njaa hii ilitokana na mashambulizi ya mara kwa mara na wapinzani wao. Kwa hiyo ikasababisha wawe na njaa kali sana. Sasa kulikuwa kuna wakoma. Wakoma walikuwa wamekaa pembeni mwa lango la kuingia katika mji wa Samaria. Wakoma walikuwa wakizungumza akisema kwamba jamani, tukiendelea kukaa hapa tutakufa. Lakini pia tukisema tuende kwenye mji wa Samaria, tukiingia kwenye mji tutakufa kwa sababu njaa ni kali sana. Tukienda kule kwa maadui zetu wanaweza katuua, lakini pia wanaweza katuacha hai. Wakitusamee tutaishi, tutapata chakula. Wakituua tutakuwa tumeshakufa. Sasa kwa nini tukubali kufa hapa sehemu isiyokuwa na chakula? Ni bora twende kule tukafe sehemu ambapo ina chakula. Tukienda wakituua basi tunakuwa tumekufa, lakini tulienda. Wakakubaliana kwamba waende. Kitu cha ajabu na cha kushangaza, baada ya wao kuamua kwenda, unajua wakoma kikawaida wakitembea huwa wanatoa vishindo fulani. Mungu aliona yale maamuzi, Mungu akaingilia kati. Huwezi kuamini, vile vishindo vyao viliongezeka vikawa kama vishindo vya jeshi kubwa sana. Sasa wale Waashemi kule, wale maadui kule, waliposikia vishindo vile wakajua kwamba jamani, Wasamaria kule wameenda kukodi majeshi, wanakuja na jeshi kubwa sana. Kwa hiyo hapa, ili tujiokoe nafsi zetu, tukimbie. Wakaambizana, wakakimbia, wakaacha kila kitu. Wale wakoma walipofika pale walishangaa sana, wakakuta mji upo mtupu, ikabidi wakague kague. Ni kweli wakaja kujiridhisha kwamba mji huu upo mtupu, hauna watu. Wakapata chakula, wakala, wakashiba. Wakasema kwamba jamani, hizi ni taarifa njema, tunatakiwa tuwapelekee wenzetu na wenyewe waje kupata chakula. Waliamua, japo yalikuwa ni maamuzi magumu sana ya kuriski uhai wao, lakini waliamua kwenda. Unajua, ukiamua kitu kwa nia na dhati kabisa kutoka moyoni, Mungu anaingilia kati. Kazi ya Mungu ni kuingilia kati. Anasubiri wewe uamue ili yeye aingilie kati ili ajipatie utukufu. Mungu anapenda utukufu. Amua leo kuhusu ndoto yako. Amua leo kuhusu hatima yako. Ni lazima ukae ujitathmini. Ni vitu gani ambavyo vinakufanya wewe ushindwe kuamua maamuzi kuhusu hatima yako? Kama ambavyo Cortex aliamua kuzichoma zile meli ambazo zingesababisha wao kushindwa ile vita, na wewe ni lazima ujikague. Baada ya kuvijua, amua kupambana navyo, amua kuviondoa kwenye maisha yako. Ningependa kusikia kutoka kwako kwamba wewe unadhani ni sababu gani ambayo inapelekea watu wengi kuchelewa ama kushindwa kufikia ndoto zao. Ningependa uniambie hapo chini kwenye comment, na mimi nitafurahi sana kujifunza kutoka kwako. Asante sana, mpaka wakati mwingine.